Kibao kinaitwa Lord Watch Our Shoulders kutoka kwake Granite, kama ambavyo tunazungumza. Tunaelekea katika theme yetu ya tatu ambayo tunazungumzia We Live Today, peace that come from accepting where you are. Yes, ndio ambayo tunakwenda nao. Lakini kabla sijafika huko basi, tuzungumze kidogo na wale watatu ambao tuko nao ndani ya studio hivi sasa, na hasa tutakwenda kuangalia swala zima la imani. Najua wakati mwingine wanapata muda wa kuwa na kabonus hivi kwa kuweza kufanya pamoja na katika nyimbo, lakini guess what? Siku ya leo siko peke yangu, na kwa sababu tunazungumzia swala zima la imani, ngoja tupime tuone kama ndio nao wanajua. Karibuni, niko na Uno Mike.
Wagathe.
Sema sema boss.
Ni aje gathe?
Safi, uko poa?
Bandit. Buda boss.
Kwema? Aha.
Weho.
Okay.
Sema uko area ka bacteria.
Ah, niko ndani kama sim card.
Hallelujah. Kuna ingine lakini nikisema pengine hapa tutashambuliwa na huyu.
No. Hapa ni rated, yeah, rated.
Ni rated G, eh?
Yep, hapa tuko na hey, aha.
Okay. C rated, C rated T.
Ruth. Sema.
Habari yenu?
Oh, poa, uko poa?
Mzuri sana.
Yeah, niko salama, niko salama.
Nzuri sana. Okay.
Yeah, kabisa.
Uko freshi?
Theme ya leo ni kuhusu faith.
You look good. You look good.
Achana na mambo ya kulook. Look, niambie faith kwako inamaanisha nini, Ruth?
Oh, sorry.
Ama unachukulia vipi? Au mtu akikwambia kwamba faith, wewe ukisikia tu unaposema yule yuko faithful, au wewe sio wale watoto wa kanisa.
Nimelelewa kanisani.
Okay, and wewe tuchanganyie tu hapa sisi hata tukaongea hata wewe sisi usijali, wewe tunakusikia.
So okay, ni sawa. Sawa. Tukiongea juu ya faith, kwangu inamaanisha ninamwamini Mungu, ninamwamini atanisaidia.
Okay. Okay.
What is the save?
Unasali atakuokoa.
Ataniokoa.
Okay.
Yeah, na yuko na mimi kila wakati.
Oh, kila wakati yuko hapa.
Yeah, yuko hapa.
Okay.
Yeah.
Omnipresent.
Omnipresent.
Umemtisha Uno, maana ukisema Mungu yuko hapa naye anayewaza ni mambo ya kisaitani. Hey, Uno.
Yes, sir.
What is faith? Kwako.
I think nitaitafsiri pengine vile Biblia imesema ni kuamini, ni kuamini.
Unakwenda kupiggyback. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Yeah, something like that.
Yeah.
Like you believe in the unknown. You don't
Okay.
That's true.
know it, but you have faith in it.
Yeah.
Okay.
Unaona? Tuna imani, watu wanasema kuna Mungu, mi husemanga kuna supreme being.
Okay.
There's something in the universe that is with us.
Kwani huamini katika Mungu? Okay.
Yes.
Okay.
At what? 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 Stop snickering over there. Acha ujinga wewe. But it's something to do with, you know, believing in the unknown. So you have faith that, you know, if you plant, ukipanda mbegu,
Kitu
Itamea.
yeah, unaamini ukikutana na msichana mrembo kama Faith, kama Ruth hapa, una imani kwamba ukimwongelesha vizuri ataingia box.
itamea. Okay. Ruth. Okay.
Yes.
Good luck.
Okay.
Again, it's faith.
Okay.
It may not work.
It's faith.
Yeah.
It's faith. Faith. Okay.
But it's faith.
Unaweza kaa ngumu kaa ukuta, lakini
It's faith.
It's faith.
na wasema wahenga walinena mpiga ngumi ukuta umiza mkono wawe, si ndio?
Sawa.
Lakini ikukuja na nyundo.
Itatoboa ukuta.
Thank you, hallelujah.
Kwa hiyo kwako faith ni nyundo. Wanasema kwamba theme ya leo ambayo nimepewa nasema faith, hope and peace in the journey of life.
Wewe.
Kwa hiyo hapa ukiangalia faith ina play kiasi gani, ina play role kiasi gani katika life journey. It's like, is there something ambayo unaona it's a big piece, it's a small, unafikiri watu wangekuwa more faithful, tungekuwa maybe peaceful, tunge prosper? I mean, what do you think?
I think faith is a bedrock of life.
Okay.
Sababu tukiongea juu ya kesho, hatujui kama kesho iko, lakini tunapanga, tunaamini tutakuwa kesho na tunapangia kesho, kesho hatuna, right?
Amini. Okay.
So I think faith is a bedrock of life. Whether we are faithful or true to ourselves, faith still is there. We plan for tomorrow based on faith.
Okay.
Yeah, you know, unaenda, ndio maana unaona mtu anaenda shule, anataka kuwa daktari, anataka kuwa engineer, anataka kuwa pilot. Unaweka, you put faith in the fact that if you work hard, and you're right, I think that's the bedrock. Ukisoma na bidii,
Utatoboa.
utatoboa.
Aha.
Utaenda upite exams, you know, ujui unaweza enda huko alafu brain ikuchanganishe.
True.
Una get, but I think it's that because that's what keeps us going.
Yeah.
We have faith, tuna imani kwamba Tutatoka hapa, tutaenda home, tutaamka, tunapanga, lakini watu wa Biblia husema wewe unapanga, lakini Mungu yeye anasema,
Na Mungu naye anapanga naye. Ana mipango yake. Wacha kukuche, nitakuonyesha.
hold my tea.
Kwa tafsiri ambayo walitaka kuizungumzia Uno ambao ameshindwa, anasema Biblia anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya yale yasiyoonekana, si ndio? Kwa hiyo unakuwa whatever I said, si ndio?
What he said. Yes.
Haya, twende sasa tuangalie sasa, kwa sababu mko hapa, twende 254. Haya, hii ni cover. Sasa nani anaanza kutuambia nini unapenda kuhusiana na wimbo huu? Twende.
Okay, so wimbo original umeimbwa na Nyashinski. Kim Dali cover, it's a reggae cover by Kim.
Okay.
I like the message in the song because I think he's talking to his mom, please pray for me, because maisha inaweza kuwa ngumu huku nje, ni
Okay.
Ni kundia lala.
kuna shida na ili nitoboe. And at the end he also brings in another Nyashinski song, sema namwamini Mungu pekee.
Okay.
So the theme is right there, and then towards the end there's another Nyashinski song that he brings in kusema namwamini Mungu pekee. So
Okay.
Yeah, because I mean, to add on to what she's saying, pia anasema aombewe ndio mazee Saji
yeah, it's really nice.
Saji ndo sago.
amfunike mazee, because shetani amuavoid, amuonyeshe, amkinge kutoka shetani. Because sometimes that devil, that guy is very cunning.
Okay.
Very cunning, oh. But it's a beautiful message.
Kwa hiyo unatakiwa
You just and like how Ruth said, how she was brought up Christian in the Christian faith. So her bedrock is to believe and pray in God.
really? Okay.
And Saji, tafadhali, guide me, and in everything I do, I trust you and I put everything in your hands.
Umezungumzia kuhusu yeye kuwa brought up kwenye hiyo Christian.
Yeah. Yes.
Wewe
Even me, I was brought up in there. It's only that, parts are different.
au mko level tofauti?
Yeah. Me, I mean, I was brought up Catholic.
Okay.
That's how I was brought up.
Yeah.
And you were brought up Catholic, I'm a Pentecostal, Presbyterian, Pentecostal.
Pentecostal.
Yeah.
So they're different. I don't, do you guys do body of Christ and wine?
Yeah.
The body and blood.
We don't do the wine, but we do the yeah.
The body and the blood. So I mean, like as we do body and blood, so sometimes there's a difference.
Kwa hiyo mlikuza wote wa Kristo, sema mmoja tu akapotea in the middle of kwenye pana ya kuja US.
Yeah.
Wanajiona kwa vilemba. Kama we bandit.
Tutakaporejea tutaingia katika theme yetu ya tatu, tunasema we live today, peace that comes from accepting where you are. Itakuwa ni yetu ya tatu. Huyu hapa anaitwa nani?
Kim Kim.
Na wimbo unaitwa?
Ayawani.
Alright. Hiyo hiyo aliyosema bibie hapo. Nilikuwa na Ruth pamoja na Uno Mike ambao amejiunga nami kuweza kuzungumza kidogo tu katika swala zima la imani. Baada ya hapo nitarejea katika sehemu ya tatu. Unasemaje Uno?
Kidogo tu.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu.
Kidogo tu. Yeah, and just not bigly.
Labda si wote wendazimu, labda laana yetu
Hii ni Kwanza Radio.
Anakuambia oh baby I love your way, na kama yupo ambaye unampenda kikweli kweli, ni wakati mwafaka kuweza kumwambia, kwa sababu katika segment yetu ya tatu tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na inner peace, love and celebration. Kumbuka theme ya pili tulikuwa tunazungumzia we live today, peace that comes from accepting where you are. Tunakwenda kukamilisha kipindi chetu, kimepita dakika chache kidogo, lakini kwa sababu niko na wageni tukasema si mbaya, nao wakatuchagulia pamoja na mambo mengine wimbo wakatuzungumzia, tukapata fursa ya kuongea nao. Lakini anyway, Uno Mike, wasikilizaji unawaga namna gani?
Yes, sir. First and foremost, happy birthday to my son Aiden.
Oh, Aiden.
Turned 20.
What?
Yeah, he'll be turning 20 technically because he's in Kenya, 7:56 p.m.
Hey, happy birthday.
Okay.
2006, March 13th.
Oh, wow.
Pertaining to what you're saying,
Wazee ulianza zamani.
as my uncle says, kama kazi yako ni kurarua bed sheets, ufanye kazi.
Pro. Badminton.
Horizontal.
Okay.
So anyway, like faith, why I'm calling faith, but it's what Ruth said about faith.
Yeah.
It's a bedrock. And like umesema hapo, I think in one of your live today. Today is the present. Enjoy today.
Yep.
Kesho, wachia whoever you believe in, Allah, he who, whatever supreme being. You live today, enjoy today, but also be comfortable in the fact that you are fine with living today. Yes, sir.
Ruth.
Okay, mimi yangu nimeandika chini sababu we.
Soma, soma. Watu wanataka kusikia una message gani kwao.
Okay.
Nataka kusikia hiyo sauti.
So it's Lent and Ramadan happen to be together. So my wish for everyone is may this season of reflection and prayer bring you peace, blessings, and forgiveness. And to my Muslim friends, Ramadan Mubarak.
Okay. Getting there. Getting there.
Hey, I should have thought like that.
Yeah, well, unajua,
But it's along the same lines.
you think so?
Yes.
Yeah, unajua dawa ziko tofauti, eh?
It's along the same lines.
So why are you laughing, Ruth?
Madawa ziko tofauti.
Yeah, dawa ziko tofauti. Kuna zile dawa za malaria unakunywa moja kwa moja, alafu kuna zile za cough you have to shake well before use.
Na kuna ingine ya kutembea.
Ah, siko huko. Okay, tunaambiwa kwamba do not fear of tomorrow, steal the joy of today. Yani usifanye kesho ikaiba furaha ya siku ya leo. Where there is faith, there is hope, and where there is hope, there is peace. Love and celebration. Tumetafakari kuhusu imani na maisha, tukaona jinsi ambavyo changamoto zinavyoweza kutufundisha kuwa na imani zaidi, na hatimaye tukagundua kwamba amani ya kweli huanza pale tunapokubali safari ya maisha tulionayo na kujifunza kushukuru kwa kila siku tunayopewa, kwa sababu kwa nasema ukweli wa maisha ni leo na kesho haijaahidiwa kwa mtu yeyote, lakini leo ipo. Leo tuna pumzi, leo tuna nafasi ya kupenda, leo tuna nafasi ya kufanya mema. Usiruhusu hofu ya maisha ikunyime furaha ya leo. Ishi kwa imani, tembea kwa matumaini na shukuru kwa kila jambo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na amani ya Bwana iwe nanyi. Kwa mtindo wa reggae katika familia ya reggae, tunasema one love, one heart. Kutoka kwetu Kwanza Online Radio kupitia Kwanza Global. Hii ilikuwa ni DONDOO na REGGAE kutoka Kilimanjaro Studios. Mimi ni mtumishi wako naitwa Mubelwa Twinom kama Simon Kulinda Peter Bandio mwana ma Paulina Baba Paulina. Kwenye reggae wananiita Ras Twin, Rasi ya Marasta, ni ya Real African Soldier Twin, si ya mapacha, hata kama wanaonifuata ni mapacha. Nashukuru sana kwa kuwa nasi pamoja. Tukutane tena kwenye SoundCloud. Jina ni Kwanza Production. Nasema stay blessed, stay positive and keep the reggae spirit alive. Na kuacha naye Justin Kalikawe anasema angekuwa na mabawa angeruka kama ndege, lakini binadamu tumeumbwa kutembea ardhini. Wa zamani kidogo Inawezekana ubora sio ule ambao unataka, lakini tunaondoka namna hii. Anasema ningekuwa na mabawa ningeruka kama ndege, lakini mimi ni mwanadamu, nimeumbwa kutembea ardhini. Hadi wakati mwingine, penda ukijipenda, jali ukiwajali, kwa sababu lazima ianzie kwako kufika kwa wengine. Bye bye.
Kama ndege, lakini mimi mwanadamu nimeumbwa kutembea ardhini.